Bwana, hatuwezi kuachana leo, umenishtukiza. Miongoni mwa ngoma ambazo amefanya vizuri sana mwaka 2023, migoma fulani hivi ya singeli. Haji Manara bwana anaitaga miziki fulani ya chakacha, si ndio eh? Yes bwana, tuishi humo humo. Hizi ni chapter 5 ambazo nakuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Nyamtinge Boy by Sawizi, ukiniita hivyo unakuwa hujakosea kabisa. I hope kabisa uko poa na mazingira mengine ya kutafuta riziki ya ugali yanaendelea kama kawaida, si ndio? So chapter ya kwanza bwana inafunguliwa na mnyama producer mkali kutoka Bongo, hapa si mwingine, huyu ni S2Kizzy, si ndio bwana? Nafahamu kabisa S2Kizzy miongoni mwa maproducer wakali sana ambao wanatengeneza ma hit song mengi sana kibongo bongo hapa, ambapo wametengeneza hit song zaidi ya takriban 100 huko na kuendelea. Lakini pia bwana S2Kizzy amefanya kazi na wasanii wengi sana. Nikihesabu kwa haraka haraka, namkuta Lulu Diva, namkuta Nandy, lakini pia huku ndani namkuta Chino Wanaman, namkuta Marioo, si ndio? Lakini sasa hivi bwana ukaribu wake umekuwa mkubwa sana na star kutoka Bongo, si mwingine Nasibu Abdul Diamond Platnumz bwana. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, unafahamu kabisa huu ni mwezi wa maravidavi bwana. Kuna watu wanatoa zawadi, lakini kuna watu wanajipa zawadi. Hapa si mwingine namzungumzia S2Kizzy bwana, yeye ameamua kujipa zawadi na kutengeneza cheni yenye gharama ya shilingi milioni 25. Ameamua kujipongeza tu, si unajua ni kitu cha kawaida kwa mastaa na watu maarufu kununua vitu vyenye thamani. Ukiangalia magari, majumba, hata nguo pia nimekuwa vitu vya kawaida sana kwa upande wao. So hizo ni chapter ya kwanza ambayo nakuletea siku ya leo ambayo imesimamishwa na mnyama producer mkali kutoka Bongo S2Kizzy. Chapter ya pili bwana inasimamishwa na mnyama kutoka Niger, si mwingine ni Davido. Yeye bwana ameendelea kuonyesha jeuri ya fedha baada ya kununua eleni zenye thamani ya shilingi milioni 254. Unajua kileta katika masuala ya madolari ni zaidi ya dola laki ni mahela fulani hivi mengi mengi, si ndio eh? So yeye bwana Davido ameamua kuonyesha jeuri ya fedha baada ya kununua heleni zenye thamani ya shilingi milioni 254. Na Davido bwana anaendelea kuonyesha umwamba. Hii ni baada ambapo amefanya vitu vingi sana. Fahamu kabisa ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki ile Mercedes Benz fulani hivi, gari kali sana ambazo ni chache chache sana zimetoka, lakini mshikaji anayo, si ndio? Hiyo ni chapter ya pili ambapo nimekuletea siku ya leo. Chapter 3 bwana inasimamishwa na mwanamama kutoka Bongo, si mwingine huyu hapa anaitwa Mama Naya, unaweza kumuita Mrs. Billnass, inakuwa iko poa sana. Anaitwa Faustin Nandy. Yeye Nandy bwana, mwaka 2024 unaweza kuwa ni mwaka fulani hivi, mwaka mkubwa sana kwake, kwa sababu bwana ni mwaka ambao bwana ameamua kufanya mziki, umekuwa mziki kweli kweli. Unajua kuna ule mziki kazi, lakini kuna mziki kazi biashara, si ndio? Yeye Nandy bwana kwake mziki huu unaweza kuwa mziki kazi alafu kuna biashara ndani yake. Hii baada ya kutonesha zile screenshot ya chat ambayo ikimuonyesha kwamba muda wowote inaweza ikatoka remix ya tatu ambayo alikuwa imemshirikisha Usher Raymond. Nafahamu kabisa Usher Raymond ni msanii kutoka Marekani ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni wa Kongo wa muziki. Lakini bwana kuna taarifa ambazo zimejitokeza hapa katikati ambapo yeye Baba Levo bwana ameamua kama kumtania hivi au kuweka userious, ambapo yeye bwana amesema kwamba Usher Raymond ni kama Jay Moe tu wa Bongo hapo, kwa sababu ni kama mkongwe. So yeye Baba Levo ni kama ameona kama ni kitu cha kawaida sana kwa Nandy kufanya collaboration na Usher Raymond, lakini pia ni njia mojawapo ya Nandy kujitangaza katika soko la international, si ndio? Hiyo ni chapter ya tatu. Chapter 4 inasimamishwa na msanii kutoka Niger, si mwingine anaitwa Iyanya, si ndio? Wengi tumeanza kumjua kitambo sana, lakini pia alishafanya kazi na wasanii kutoka Bongo. Hapa nazungumzia Diamond Platnumz, alifanya kazi mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Nakupenda, ambapo Iyanya alimshirikisha Diamond Platnumz, lakini ya pili ambapo Diamond Platnumz alimshirikisha Iyanya na ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Shake Your Bam Bam. Oh baby you are bam bam, si ndio eh? Yes, miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zimefanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri. Bwana Iyanya yuko Tanzania hapa, ambapo weekend hii Jumamosi atakuwa na show yake moja kali sana pale Umasakini pale Masaki, si ndio? Na ni miongoni mwa ma legend ambao wanaendelea kuishi na kufanya mziki wao unakuwa mziki kazi biashara. Hiyo ni chapter 4. Chapter 5 inafungwa na mwanamama Bongo Movie, si mwingine Mama Nono, Mama Cookie, anaitwa Aunty Ezekiel. Mimi napenda kumuita jina la Gwantwa, si ndio? Ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ambao wanafanya vizuri, lakini ukimuita legend unakuwa hujakosea. Lakini bwana sasa hivi Aunty Ezekiel amekuwa ni mtu fulani kama kujikeep sana kwenye biashara, masuala yale kumuona katika movie movie hivi kama ameamua kustop kidogo, na alishai kuweka wazi kwamba kwa muda huu hakuna anachokitafuta, kama ni pesa nazo, jina nalo. So sasa hivi anaamua kuwekeza katika utafutaji wa pesa zaidi na zaidi, si ndio eh? So yeye bwana ameweka wazi baada ya kuonekana clip akiwa na mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Nono, ameonyesha hisia ya dhati na mapenzi ya dhati kwa mwanae Ambapo amesema kwamba bwana, malezi anayompa mtoto wake ni malezi fulani ambayo I hope kabisa kila mtu anatamani kuyaona na kushare na kila kitu ambacho kila mtu anatamani kuona kupitia Aunty Ezekiel. Hizo ni chapter 5 ambazo nimekuletea siku ya leo. I hope kabisa utakuwa umeenjoy, umeburudika, umeelimika, si ndio? Si tupo Uswahilini mwanangu, na huko ndo tunapoishi na haya ndo makazi yetu ya kila siku. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, Mwiba Master, Talented Killer, Bombo Club.